Tano kwangu kwa Magufuli. 1, 2, 3, 4, 5.
Tano za Dr. John Pombe Magufuli zikiashiria miaka 5 mingine ya kukaa Ikulu mara atakapochaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili. Kwenye viwanja vya Mnadani wilaya Karatu mkoani Arusha uliofurika maelfu ya wananchi wakiwa na kiu ya kusikiliza sera, Dr. John Pombe Magufuli amesema kupeleka umeme katika vijiji visivyo na umeme kutaongeza ufanisi vijijini.
Na hii sio ahadi ya uongo. Kama tumeweza kupeleka umeme vijiji 9,700, tutashindwa vijiji 10? Na bahati nzuri sasa tuna mradi mkubwa wa kitaifa wa bwawa la Nyumba ya Nyerere utakaotoa megawatts 2115. Tutaunganisha katika gridi ya taifa. Kwa hiyo Tanzania hii itakuwa na umeme. Benki ya Dunia ilitabiri kwamba ili kila kijiji kiwe na umeme katika Tanzania ni mpaka mwaka 2100. Nataka niwaeleze, ndani ya miaka 5 tutakayochaguliwa, kila kijiji Tanzania kitakuwa na umeme, na Benki ya Dunia ielewe hivyo.
Kwa upande mwingine, huyu ni aina ya mbunge hitaji la Dr. John Pombe Magufuli katika kumsaidia kuibua na kutatua kero za wananchi.
Ninahitaji mbunge atakayewatetea watu. Ninahitaji mbunge atakayesemea shida za watu. Ninahitaji mbunge atakayekuwa kiunganisho kati ya serikali na watu wa maisha ya chini. Nileteni Daniel, ndugu zangu. Nileteni Daniel. Karatu, nileteni Daniel.
Dr. Magufuli amemwelezea aliyekuwa mbunge wa jimbo la Karatu miaka iliyopita ambaye kwa sasa ni balozi wa nchi za Ulaya Dr. Wilbrod Slaa kuwa licha ya kuwa chama cha upinzani lakini alikuwa mkweli na mwadilifu.
Sijawahi katika maisha yangu kumuona Wilbrod Slaa ameweka plasta kwenye mdomo akiwa bungeni. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, kwa ukweli kabisa jua linawaka kutokana na uwezo mkubwa wa mwana mapinduzi Dr. Wilbrod Slaa na kutokana na upendo mkubwa alionao kwa wananchi bila hata kubagua vyama, niliamua kumteua kuwa balozi kuiwakilisha Tanzania. Mheshimiwa Balozi Wilbrod Slaa ni balozi wetu kwa nchi za Ulaya 9.
Dr. John Pombe Magufuli na ujumbe wake wamehitimisha mikutano yao ya kampeni katika mkoa wa Arusha, na sasa fursa ya kusikiliza sera za CCM wataipata wananchi wa mkoa wa Manyara Jumapili hii, akiomba kuchaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kutoka hapa Karatu mkoani Arusha, Abdallah Tilata wa Star TV.